Utaniumiza.
Huwezi soma simu yangu, huwezi.
Babe, utaniumiza tafadhali.
Ah, wacha tu umize. Hapana, simu yangu ni my private.
Leta, leta simu.
Siwezi.
Leta simu babe.
Huwezi. Babe, huwezi soma simu yangu.
Babe, leta simu.
Huwezi soma simu yangu.
Mbona unakataa mimi nisome yako?
Huwezi.
Si ulikuwa unasoma yangu.
Hapana. Hiyo ni plani ya kwetu. Hiyo hapana, huwezi soma.
Ah,
Si unaniamini mimi nakupenda.
Asi ni mama.
Babe, si nakupendanga, si ndio?
Mbona mnaniongelelea hii?
Babe, si nimekwambia nakupenda.
Mbona mama yako?
Kama utaki kunisikiza, achana na kuachana na kuachana na hapana, give me my phone.
Mbona mimi ndo nazaa viwete? Mimi ndo nazaa viwete. Lazima nisikie.
Give me my phone. You can't read my phone. I think you are bro, si wewe.
Ah, mbona nataka kumgonga?
Bro, hapa iko bro, nitakuharibu sura madam.
Mbona?
Umetuzia huko. Simu iko wapi?
Madam, sikizia huko.
Wewe wacha ujinga bana.
Ha.
Harold, ninakwambia uachane na huyo maraya, sijui ulitafuta wapi.
Babu pita sivyo. Bibi wangu. Bibi. Eh, babe,
Unasikia?
Bro, tulia tu asikize.
Hawa watoto anakuja kuzaa katika familia yetu.
Babe, si unanipenda? Babe, si unanipenda? Wewe usikize bro.
Unajua utaishi kulea hao watoto viwete.
Na wewe unataka babe.
Unajua hivyo huyo, either umalize huyo mama umuue na umalize huyo mtoto wake, either ukamtupe
Bro, sina sanitize yake lakini si amejua kila kitu kwa sawa. Si amejua nampenda.
Madam anaongea
Kwani uko mbali?
kwa msitu asaurike, ama uachane naye kabisa, umalize kabisa.
Kwani kuna kitu? Wewe kijana kuna kitu. Bro, kuja tulia.
Wacha.
Babe, hakuna kitu naweza kucheka.
Juu mtoto wetu first born ni kiwete, naona huyu pia ni kiwete, si ndio?
Babe, lakini mimi babe, nisamee babe.
Hey, babe, surely. Mimi tunashughulikia kutoka time yote nikizunguka na huyu mtoto alafu nasema ni kiwete.
Please. Babe, calm down. Nakupenda babe. Babe, hapana. Hivyo tu hapana tu babe.
Alafu hadi huyu mwenye nazaa pia ni kiwete, surely.
Nakupenda. Hapana.
How can you do this?
Sivyo babe, sivyo.
Sitaki kujua. Sitaki kujua na sijui hakuna mimi nimeng'ang'ana ya kutosha na nimefika, nimeona nimefika end.
Tafadhali babe, nahitaji usaidizi wako. Alafu next week tunafaa kupeleka mtoto Kijabe hospital.
Sitaki kujua na nimekusaidia na kukusaidia kusaidia yenye nimekusaidia mimi
Mimba si yako tena aje? Si ni wewe ulinipea mimba, si wewe ndo ulisema unataka mtoto na nikafanya hivyo, nikajitolea yangu ya kuhusu mtoto. Tafadhali acha kusikiza maneno ya watu, tafadhali.
hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu, hii mimba nimekataa, hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu hata kidogo.
Unataka nifanye aje?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Mimi sina kazi, sina mtu yoyote, tafadhali.
Maybe itabidi urudi kwenu Uganda ama penye urudi uishi penye ulikuwa na hii penye nilikupatia. Mimi sitaki kujua. Sawa? Mimi hiyo mimi tu nimekwambia.
Tafadhali, sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Sitaki. Kuna watu utawatafuta, kuna watu utawatafuta na
Nitaenda wapi na mimba na mtoto? Tafadhali.
Mimba kwanza nimekwambia mimba si yangu, mimba si yangu, mimba si yangu.
Nitaenda wapi na mtoto na mimba, alafu mtoto mwenyewe anajiwezi.
Umesikia? Wewe jua venye utajisaidia, utasaidika, lakini mimba nimekubali, mimba najua hivyo,
Tafadhali nisaidie na maneno ya mama yake.
Sikiza aone nani.
lakini mambo mimi sitaki kujua hiyo.
Yeye hajakucheat. Bro, nisikize Kenya naongea.
Tafadhali bebu, usiniache.
Ongea nakusikiza baby.
Yeye hajakucheat.
Sina mahali pa kwenda, sina mtu wa kunisaidia
Wewe ndio umepatikana na makosa, si ndio?
Mimi sijapatikana makosa time.
tafadhali.
Sikiza, na nasikia the date 30th mna have kupeleka mtoto Kijabe. Si ni ukweli?
Si ndio?
Ni ukweli, mimi siendi huko.
Hata mupee tu hopes bro.
Mimi siendi huko, siendi huko, mimi siendi.
Hata mupee tu hopes.
Huyo mimba.
Okay, hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, tuna appreciate kwa muda tuko nayo, masaa tumekaa hapa. Kwa wale mafans wanasimamanga na tuseme hoye, hoye, hoye. Behind the camera one and only Director Marcus. Supporting light, kelele na vitu zingine, the one and only Valik, the Nam TV. So I'm smiling here. I don't want to smile a lot because everything happens in a reason. Na tukikuja hapa maybe kuna kitu kime happen. Niko hapa na Masi, nataka tuongee na Masi kidogo, tupige na yeye story kidogo. There's some people watakumbuka Masi, kuna wengine hawatamkumbuka. And I think you remember the story of Masi. We covered this story long time ago. I think the editor will pin kasamu video kadogo hapa kacheze tukiongea hivi, utamwekea director utapin kasamu video kadogo hapa waeke waone which Masi we are talking about. This story was very long story. Huyu demu alikuwa ameoleka na alikuwa ametoka Uganda akakuja kufanya kazi huku Kenya. Wakati alikuwa amekuja kufanya kazi alipata ball na there's a guy akamchukua na mimba yenye sio yake. So the thing was here, jamaa akamchukua but huyu madamu akakuja akajifungua. That is how it was, ndio? Wakati alijifungua, unajua sama Mungu ndio upanga kila kitu. Unaweza kuwa na plans zako, lakini upate Mungu naye amepanga tofauti, kwa sababu yani you never know. So me I don't have much to say because kwa hii channel a lot of people wanamjua, watu wengi walimsupport and now she's here, she still want to talk to you. Kitu ya kwanza amesema ataleta appreciation for those who supported her last time, na pia mimi ndamuuliza maswali kadhaa kulingana na venye anakaa, ndio maybe kwa atuambie maybe kitu kenye anataka ama maybe bado anataka kusaidiwa. Mimi ndasema karibu na nisema asante Masi, karibu. Now you look beautiful, you look fat. Ni nini unakula huko Kamae?
Ni ugali tu na sukuma.
Ugali tunasukuma.
Mm.
Yeah, so Masi, nini umesema maybe umekuja kutuambia sisi pia si tujue maybe kuna kitu umekuja kushare na sisi. Muda mrefu hata wewe mimi mwenyewe tulionana na wewe muda mrefu.
Kutoka last year.
Kutoka last year eh.
Mm.
Sasa karibu mwaka ina tuseme tulionana na wewe like 8 months ago.
Kitu kama hiyo.
8 to 7 months ago ndo tulikuwa nawe mara ya mwisho, tukakutana kutana hapa katikati, ile tu ya pita pita za barabara, Salamu nini, but the last time tuliachana after tumemalizana shughuli za Kijabe na hizi za Westlands, hapo ndo relation yetu na wewe ilianzanga kuseparate kidogo kidogo mpaka ikakuja ikakuwa kubwa kabisa.
salamu.
So maybe kuna watu wangependa kujua so far unaendelea aje?
Niko poa, nashukuru Mungu.
To that.
First of all nataka kusema thank you very much kwa wale wenye walitusupport last time. Tulishukuru sana. Kwa yale yote mlifanya ikakuwa possible for baby Prince. Tunasema asante. Na bado tu tuko hapa tena. Yeah, nilisema Hata kama nimeshikana na watoto sahii
Shika uongee na wewe. Mwambie niko kwa kamera.
Huyo mdogo sahii amefikisha 7 months.
So ulijifungua?
E, nilijifungua saa yako 7 months sasa. Amekuwa mkubwa.
Tunaweza muona?
E, ako pale.
Onyesha tu mafans watu waone mtoto wako. Mwambie amlete tu waonekane tu. Dakika tu moja tu. Tuletee mtoto. Kidogo tu, dakika moja tu tuletee mtoto. Mafans tu wamuone. Peana mtoto wa wenyewe. Ah, usimame tu urudi na yeye, hatutaki akae kwa kamera. Ah, mlete tu, mlete kwa kamera.
Hapo juu.
Eh, Setas Premier hapo.
Ndio huyo.
Eh, sasa mtoto ndio huyu. Waelezee mtoto ndio huyo. Na ungoje uende na yeye.
Huyu ni Emmanuel. Anaitwa Emmanuel Wise.
Naitwa Emmanuel Wise.
Yeah, Emmanuel Wise. Eh, nashukuru Mungu kwa hii baraka nyingine. And I thank God anakuwa poa. Yeah.
So anaendelea kuwa poa.
Eh.
So we kuja uchukue mtoto sasa. Tulikuwa tutaka tu mafans wa muone. Haitajiki kwa kamera sana kulingana na community guidelines. Hatumtaki kwa kamera sana, community zitakataa, iko sawa. Kuja umchukue tumalizie. Sasa Masi, sasa maisha inakupeleka aje?
Yes. Siwezi sema na inanipeleka vizuri vile, but kwa yote nang'ang'ana tu nayo. As for now, so naona hata venye nimekuja hivi, si lazima ningeweka huyu kwa mgongo nisukume ule mwingine na wheelchair.
So kumaanisha yuko na watoto wawili.
Eh, wawili.
Director ambio ya kujia mtoto asionekane kwa kamera sababu ya community guidelines. Mchukue. Hatutaki akae hapa sababu ya rules za watu wa mahali tumekaa. Sasa ikakuwa aje?
Sasa si nilijifungua ndio sasa mtoto amekuwa mkubwa. Although venye umeniuliza maisha iko aje, si poa vile, but as long as tunaishi tunasukumana nayo. Yeah, so imefika mahali kuna jambo imetokea. So unaona tumekawiana kuonana. Yeah. So nikasema acha nitafute Kitoo. Kuna venye namuhitaji kabisa. Yeah, and that's how I came to look for you. Ilikuwa concerning about Prince.
Prince, yeah,
Eh, Prince tena, baby Prince. Yeah.
So kama ningependa kuuliza, what is the problem with Prince?
Okay, Prince ilikuwa May mwezi wa 5 hii mwaka, this very year.
This year,
Tulirudi Kijabe. So nakumbuka tulikuwa kwa Kijabe na wewe hiyo last year. We went back to Kijabe and mbona tulirudi Kijabe? It's because Prince alikuwa analia sana. Analia sana hadi tunashindwa ni nini shida. Yeah. Though kimfano hakuwa na ile mbaya tu ni mgonjwa, but ni kulia sana, analia sana.
Analia sana, yeah.
So tukaambiwa turudi Kijabe tena. Kurudi Kijabe, mtoto akaangaliwa, wakamwangalia mwili yote, wakasema aende x-ray.
Mkampeleka x-ray.
Eh, so akaenda x-ray, results kutoka ikapatikana Prince shida yake inakuanga kwa mguu yake ya left.
Mguu ya left.
Yeah, ya left hapa kwa joint hii hip ya left imetoka nje. Kwanza imetoka kabisa kabisa na ikapatikana inafaa urgent surgery. So tukapewa muda wa 3 months time. Juu after wamesema hiyo hip imetoka na the more ikitoka kama hajafanyiwa surgery.
Ita affect pia ingine itoke.
Ingine, eh.
So wakatuambia tumewapea hizo miezi 3 muangalie mtoto juu aliangaliwa pia damu ni kidogo.
Kidogo, aha.
Akaangaliwa kilo, ako underweight. So tukaambiwa to work on his kilos, kgs, hiyo weight yake, to work on weight yake, alafu na kumpea vitu zinamuongezea damu kwa mwili. So mwezi tukaambiwa sasa, tukaandikiwa hadi nini ya mwezi wa 8 date 13 ndo anafaa ende surgery.
So next month mwezi wa 8 anafaa aende surgery.
Yeah, next month.
So wewe mwenyewe saizi mama ako wapi, ama wewe mwenyewe ni shughuli gani unafanya, ama kama anaenda surgery wewe mwenyewe umepanga aje? Tuanze hapo, kwa shughuli gani saizi yenye wewe unafanya kwa sasa?
Yaani sa kenye tu sahii naweza sema, unaona uko church mali tunaendanga uko ndo niliwaelezea shida ya mtoto. Kuelezea shida ya mtoto, wakatangaza kwa church. Wakasema watajaribu venye wataweza juu hiyo pesa ni mingi, ni 200K. Naona sasa mi mwenyewe saa hii sina hiyo uwezo.
Na uko kazi?
Siko kazi, hiyo nayo sitakuficha, siko kazi. Siko kazi, ni ile tu napata mtu ame come through hivyo hivyo, so ilibidi nikutafute tena.
So for this 200K, wewe umesaizi uko na pesa ngapi?
Sahii naweza kuonyesha kwa simu.
Unaweza tu nionyeshe. Sababu tutaongea na wewe hivi tena upate mtu mwingine mahali amekusaidia tena, tukutafutie mwingine tena, tukutafutie mwingine. Si lazima tukiwa kwa hii TV ukue tu hapa. Hapo utapata mtu amekusaidia na kidogo, alafu tena uende kwa TV nyingine, mtu mwingine pia akusaidie kidogo, tena mwingine akusaidie kidogo. That is how utapata kusaidia Prince. Director, tuko sawa ama naona light ina change? Ama tuko tu sawa? Tuko sawa.
Sahii naona tulikuwa tumefungua mpaka group fulani ya church, unaona? Sahii sasa naona sasa hapa sofa hapa ndo tuko.
Tuseme tu sahii mko na 50,000.
Peke yake.
So the remaining balance is 150,000.
Yeah. Na on addition of that, lazima pia akitoka hospitali unajua kuna ile care. So I don't know. Ni Too much for me.
You don't know. It's too much for you too.
Yeah.
So my people, I think this is Mercy and this is now she's talking to you. That I think mnaelewa hali yenye anapitia na wenye kuko wenye wanamkumbuka the other story. Mercy I think Esther anakukumbuka, Esther Opecho anakukumbuka kwa sababu hata Esther alikusupport during that time. That madam was really with us. Na there's another madam fulani alikuwa anatoka France, eh? But siku hizi hatuongeleshanangi sana. Si yani okay, sijui alininyamazia ama nilimnyamazia, I don't know. But hatuna communication kati yangu na yeye, but she's still my friend kwa sababu kuna siku nimeona amecomment kwa video zangu. Means we are still together. So there's a lot of people showed up wakakusaidia, si ndio?
Yeah.
And now this is the time yenye maybe mwenyewe umesema maybe watu wakusaidie.
Yeah.
So while we are talking like this, uko tuna hiyo 50K.
Yeah, alafu pia unaona before sasa hiyo surgery, so unaona lazima tu wako ni weight yake ndo hata akienda tusiambue tena turudi tena wa postpone.
Oh, ndo ikue tu wa work on the same thing.
Sasa hiyo weight ikiwa chini, imagine hawezi fanyiwa hiyo surgery.
Ni sawa. So maybe watu wanaweza taka kuona mtoto, mlete tu hapa watu wamuone. Maybe you speak to fans here, mlete tu hapa, you speak to fans here. Yes, hiyo iko sawa tu, speak to fans. So my true fan, my true people, I think this is what you see. Mafans wangu wa ukweli. Nasemanga my true fan or my true people kwa sababu mafans wangu wa ukweli. We are here to help each other. Huyu mtoto tumemsaidia kwa wakati fulani na Mercy mwenyewe atawaelezea. Mercy, mimi sitaki kuongea. Ambia mafans kenye unataka na uwaambie. Venye mimi nitakuachia hii kamera. Mtoto ako hapa, eleza kila kitu. Mimi kama nataka tu kuuliza kitu nitakuja tu kuuliza. It's your time. Mimi nimekupea tu hapa mwenyewe uweze kujiongelesha.
Okay.
Nisikuwe nimesemekane nimekataa ongelea na mafans sasa hapa.
Okay, huyu ndio Prince. Huyu ni Prince, ni ule Prince mgonjwa. At the moment, at least for now, tunajua shida ya Prince mahali iko. Juu for hizo miaka zote zimepita, we never knew the problem ilikuwa wapi. But the moment we went back to Kijabe na mtoto akafanyiwa x-ray, hata tukaambiwa hii shingo hata hainanga shida, tukaambiwa mgongo yake spine cord haina shida. The only problem iko kwa mguu yake ya left na ni hapa kwa hip. Juu nini hiyo mfupa, hiyo joint ili dislocate, so ikatoka nje, and that's the problem at the moment, na inafaa ishughulikiwe, but venye tu niko, I can't do it alone. I need help. I need a hand of help. Yani nahitaji usaidizi because I can't do it on my own. Nahitaji msaada wenyu, mtusaidie mali mtaweza, na tuta appreciate na Mungu atawabariki. Juu Prince hapa tuliambiwa after hiyo surgery kuna hopes, high hopes, like higher yake ya kutembea tena, cause he wasn't born like this. He was born a normal child. Alikuwa sawa, alikuwa healthy, alikuwa tu sawa with no issue. Hakuwa hata na, yani hakuwa hata na any issue, but things happened, hivyo ndo kukakuwa. Now ako hivi right now, he even uses a wheelchair. Juu sasa tuseme nataka kuenda clinic, juu sasa right now I have ule mdogo, so kuenda clinic lazima niweke huyu hivi kwa wheelchair, huyo mdogo nimweke kwa mgongo ndo tukaweze kutembea. Juu siwezi panda gari na watoto wawili na sina msaidizi ati mtu atanisaidia hivi kunishikia mtoto, so I do everything on my own. Na pia nashukuru Mungu juu bado tunaishi na tuko hai. I know all will be well. Most especially ni kuwaomba mtusaidie, mcome through for us sana sana for now kuongeza weight yake, na pia kuna dawa ameandikiwa ya convulsions juu bado ana convulse. Hiyo dawa na supplements anafaa atumie za kumuongeza weight na kuongeza damu, yeah. Wacha tuone venye sasa hiyo nini, juu before date 13 anafaa rudi hosi hiyo kufanyiwa review, waone kilo imeongezeka, waone damu iko kiwango gani, then date 13 tuende sasa hiyo siku ya surgery. So naomba Mungu by that day, by that time ikifika, and that's I think mwezi wa ni huu tu mwezi wa 8 ikifika, mtoto at least akuwa ameongeza weight, na pia hizo vitu za kuongeza weight hata hakuna hata anakula tu hizi normal foods, na anafaa kula hizo special foods, hizo supplements ameandikiwa, dawa ameandikiwa, but sina uwezo, yeah. So nilikuwa naomba mtusaidie, mhelp Prince to heal. Yes, na Mungu atawabariki.
So my people, I think mumeona kila kitu, nyinyi wenyewe mmejionea venye iko, na mimi sijataka kuongea kwa sababu there's a time tumesaidiana na huyu Mercy. Kuna wakati tulimpata tu kwa test, venye tu unaweza fanya loyalty test na upate mambo yamehappen venye yali happen. So please, if you have something maybe to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Umeonyesha mguu venye iko?
Hata si
Unaweza tu waonyesha mguu, waonyeshe tu mguu venye iko, waonyeshe tu mguu. Ndo mnaenda search, yafaa muende surgery, si ndio?
Yeah, next month. Nishikie kidogo kitu.
This is how it is. Alipata kiti. Hii ni wheelchair ama ni kiti?
Ni wheelchair.
Wheelchair.
Eh.
Watu wanasema hii channel yangu tumesaidiana watu wengi, watu wamesaidika hapa. So unaona sasa hivi mtoto wa Mercy venye yako. Si tuling'ang'ana hata nikadhani.
Tunaona hata amekuwa mkubwa.
Yes, sasa amekuwa mkubwa. So mguu ndio hii yenye iko na nini?
Acha tu ni kushoto. Hebu nishikie hivi, shika tu hivi.
Nishika hapa.
Eh. Sitoi sana, ni hapa tu.
Oh, unatoa, oh, unafungua hapa.
Eh, hapa tu Mguu niteremshe. Sitoi nguo za juu.
So manze, kama uko na mtoto kama huyu ndio you can support manze. Namba itakuwa hapo kwa screen. So sisi tutaweka namba ya Masi tujue alipata simu ama tutaweka yangu, but ni vizuri pia tuweke namba yako. Sasa uko na simu?
Eh, niko na simu.
Tunaweza tuweka namba yake, mwenye ako na kitu amtumie tu direct, ndio? Eh. Umeona mguu ndio hiyo.
Naona ndio hii imetoka kabisa.
Yes, ndio hii hapa. Direct unaona?
So hebu guza usikie.
Eh, ndio hii eh. So please manze. Let's changamka tu hapa, hata kama mtu utaweka yenye umeweka, ndaweka namba yake kwa screen. And still if you want to call me, ndaweka namba zote kwa screen pale, namba yangu na namba ya Masi. Na siseme tumeweka namba ya Masi, mumpigie simu mumsumbue. Tunaogopanga kuweka namba ya client because of unnecessary calls. Mtu anaweza kupigia simu to take advantage of you, to take advantage of blah blah. So please my people.
Alafu unaona hii mguu imekuwa fupi, Haitoshani na hii juu ya Hii dislocation.
Imekuwa fupi. Haitoshani na hii.
Yeah.
So please my true fan, please. Mi kenye naomba, if you want aingie live, tutaweza ingia hata tu, akona 50K na inatakikana 200,000. So hata kwa channel yangu akipata 50K, kwa channel nyingine apate 50, kwa ingine apate 50, it will really help please. So if you have something manze, tuchangamke pale tuokoe baby Prince hapa cause anaweza kuwa mtu wetu wa maana next time. Huwezi jua, anaweza kuwa aoe mtoto wako. You never know, si ndio? Eh, anaweza oa mtoto wako upate wamependa. So let's direct, naona umelalisha kamera. Anaweza kuwa mto, yani it's like hata nashindwa kuongea. Yani tukue sisi, tusaidiane sisi wenyewe. Na waomba tusaidie huyu mtoto. The number is on the screen here. Namba yangu ndio hii hapa, namba ya Masi ndio hii hapa. So if you want to ask any question, kama unataka kureach Masi mwenyewe, namba iko hapa. Kama unataka kunireach mimi, namba iko hapa. Direct, I think mmefanya hivyo, si ndio? Namba ziko hapo kwa kona. So please, if you want to support Masi, support Masi here at Masi. Then you support Masi na unaniambia, yani una support Masi kama inawezekana, unanitumia screenshot ndio pia tuone kwa channel yetu amepata usaidizi wa watu wangapi. Na kama pia unaweza sema tu unaweka kwa simu yangu, mi mwenyewe nimwambie kenye kimetoka kwa channel yetu, pia unaweza niambia, si ndio? Pia ni appreciation, tujue mafans wamesimama na ngapi, ndo nitakuja kuambia mafans wetu wameweza kutoa pesa fulani. So please, hatuchakuja hapo watu waseme oh, Kito amekuja kuchangisha, Kito amekuja aje. We are here to help this baby. We are here to help this baby boy. Please, Prince. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Uko na maybe uko na kitu ya kuongea na mafans ya mwisho complete. Ya mwisho kabisa. Wewe mwenyewe.
Kenye naweza sema ni kwa unyenyekevu tu naomba msaada wenyu juu ya baby Prince akapata hiyo kufanyiwa surgery and from there maneno itakuwa sawa, juu tuliambiwa na daktari akifanyiwa hiyo surgery ataanza kunini
Kuwa strong kidogo.
Kutembea, kusimama, kufanya sasa hizo vitu afanyangi with time.
With the time.
Juu lazima apone kabisa ndo akaweze kufanya hizo vitu.
Surgery. So my people, mumeona namba ya Masi iko hapa, yangu iko hapa. So please you can do something. Mimi nimesema thank you whichever time, na kama mtasimama na mimi ile siku anaenda surgery, my team is here. Tutaenda. Last time tulienda hadi Kijabe. Ni ukweli ama ni uongo?
Eh, ni ukweli.
My team last time imepeleka huyo mtoto Kijabe, tukampeleka mpaka ilikuwa Kijabe, tukampeleka mpaka wapi? Kijabe na Westlands. Juu my team ilisimamia pakubwa sana. So please if my team will be there, tutatoka hapa tutaenda Kijabe, tutatoka hapa tutaenda mpaka umesema nampeleka surgery wapi?
Surgery Kijabe bado.
Kijabe. Tutatoka hapa tutaenda Kijabe. So please if you have something manze hapa ama tukutane live. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.